Acha uvivu, acha uvivu. Uvivu ni hatari kwenye maisha yako. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 aya 6 inasema, ewe mvivu utalala hata lini? Bado kukunja, bado kukunjamana. Ni lini utaondoka katika usingizi wako? Hivyo umaskini wako hukujia kama mwizi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Kuna watu wengi ni wavivu mentally, kwenye akili, kwenye fikra, hawafanyi sana kile ambacho walipewa, hawashughulishi akili na kila kitu. Na wengine pia ni wavivu physically, yani hata kimwili kabisa, wao ni wavivu. Amekaakaa tu, hakuna kitu anachokifanya, hata ameajiriwa serikalini au kwenye taasisi ama popote, ni mtu mvivu naturally. Unaenda wapi? Hawa pia ndio wahujumu uchumi wa nchi na taifa. Mtu mvivu ni hatari. Maandiko anamsema ni mtu mwovu, is a wicked person. Unatumiaje muda wako? Muda mwingi unatumia kulala, unautumia kwenye simu, unautumia kuchati, na pengine wakati mwingine unachati na vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Unautumia wapi muda wako? Je, muda wako unautumia vizuri ama kupiga zogo na watu, kuwasema watu, kuwateta watu na kutokuwa na vitu ambavyo they are not constructive, havina maendeleo? Angalia sana muda wako. Nini kinakula muda wako? Time is money, muda ni thamani. Je, unaupa muda wako thamani? Watu wote ambao ni wavivu kiakili, hawana kitu cha kufanya, maisha ni magumu, ni kwa sababu wametengeneza hali hizo kwenye maisha ya kwao. Ni muhimu sana uhakikishe unautumia vizuri muda wako. Muda wako unautumiaje? Muda ambao Mungu amekupa, lakini pia unaufanyia nini? Usiwe na mazoea mabaya ya kupoteza muda. Wanaopoteza ni wale unaokuta kazi yao ni kusengenya watu, kuwaongea watu na kuongea mambo ya zamani, jana, juzi, mwaka uliopita. Ukikaa naye stori zake ni za mwaka uliopita, fulani alipanda, alishuka. They are just talking about people, lakini they are not giving ideas. Ni watu hatari. Achana na uvivu. Uvivu ni hatari, ni kati ya wale maadui wakubwa kabisa wa maendeleo ya mtu na taifa. Roho ya uvivu, achana nayo.